Ni mtumishi wa Mungu Harry Thuku na kusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba tukaweze kuangalia neno kidogo katika kitabu cha Mika. Mika ni 7 na tuanzie hapo 8. Inasema hivi: usifurahie maafa yangu, ewe adui yangu, nikianguka nitainuka tena. Nikiwa gizani, Mwenyezi Mungu ni mwanga wangu. Bwana asifiwe. Ningetaka tu tufikirie habari ya huo mstari ama hiyo verse. Inasema, usifurahi maafa yangu, ewe adui yangu, nikianguka nitasimama tena. Nikiwa gizani, Mwenyezi Mungu ni mwanga wangu. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kidogo habari ya vile mtu anaangukanga, habari ya vile mtu watu huona kama ameisha, habari ya vile mtu watu huona hawezi akaendelea tena. Lakini nashukuru Mungu, maana Biblia inasema usifurahi juu yangu, juu ya maisha yangu kurudi chini, juu ya maafa yangu. Bwana asifiwe. Inaongea habari ya mtu mwenye anaweza akafurahia mwingine, saa ile mwingine amepata shida, saa ile mwingine ameona mambo magumu maishani mwake. Lakini nashukuru Mungu, maana Biblia inaendelea kusema nikianguka nitainuka tena. Bwana asifiwe. Wakati ule mti umekatwa, unakutanga tena imesipuka tena, imekuwa tena na miti mingi. Bwana asifiwe. Sasa hapa Biblia inasema usifurahi maafa yangu, wewe adui yangu. Bwana asifiwe. Maana nikianguka nitasimama tena. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ama kwa ajili ya hilo neno, maana linasema nikiwa gizani, Mwenyezi Mungu ni mwanga wangu. Bwana asifiwe. Saa ile mtu amesuka, saa ile mtu anaonekana kuisha, Mungu naye ndiye hukuja na anamuinua tena. Mungu ndiye hukuja na anamtengenezea njia tena. Bwana asifiwe. Unaweza ona mtu ni kama anaisha, kumbe ndio Mungu anamtayarishia mambo mazuri. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya usifurahie mwingine wakati ule ako na shida. Ni vyema saa ile unaona mwingine akiwa na shida, ni vyema unajaribu kumuinua, ni vyema unajaribu kumshika mkono ili naye akaweze kuinuka. Bwana asifiwe. Pengine kesho atakuwa juu sana juu yako, na pengine atakuwa msaada wako, lakini kama ulimchekelea, unaona itakuwa ngumu hata kukusaidia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema hata kama una chochote, ukiona mtu ameanza kurudi chini, ni vyema pia hata kama ni kumuombea, unaweza ukamuombea. Pengine hayo maombi yako yanaweza yakamuinua, pengine yale maombi yako yanaweza fanya Mungu amkumbuke. Bwana asifiwe. Hapa huyu ni mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea akisema usifurahi juu yangu. Bwana asifiwe. Saa ile nimerudi chini, usinifurahie. Saa ile unaona nimelemewa, usinifurahie. Bwana asifiwe. Maana hata kama nitaanguka nitasimama tena. Bwana asifiwe. Hata kama nitaanguka, Bwana asifiwe, haleluya, nitaamuka tena, nitainuka tena, nitasonga tena. Bwana asifiwe. Wakati mwingine, kuna wakati nilikuwa kwetu ni kule kwa majani chai, nilikuwa naona saa ingine lori imekwama, ile lori ingelala mpaka mahali pale, ile lori ingekaa kama imeinama. Bwana asifiwe. Lakini unaweza kuta siku ingine kumekuwa na jua tu kidogo, ile gari inasukumwa, ile gari inatokelezea na inaenda kazi. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, kwa maisha ya mwanadamu kuna kukwama, kwa maisha ya mwanadamu kuna kusimama, kuna kukaa kama mwanadamu amesunguka mahali pamoja. Lakini hata kama yule mtu atasunguka, siku moja ataanza kusonga. Maana kuna wakati Wanaisraeli walisunguka sana jangwani, lakini Mungu akawahurumia na akaambia Musa, Bwana asifiwe, ambia wana Waisraeli waendelee mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kusonga hata kama mambo iko namna gani. Mungu mwenye alituita anatujua vyema, anatuelewa, anajua haja yetu. Bwana asifiwe. Anajua kile chochote tunahitaji kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukwambia hivi, usifurahie mwingine kama amekwama. Bwana asifiwe. Usimfurahie kamwe, maana pengine kesho naye ndio utakuwa umekwama, nawe utafurahiwa na wengine. Kwa hivyo Biblia inasema yale mambo huwezi taka kufanyiwa, naye usifanyie mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema pia ukiona mwingine amekwama, jaribu vile atatoka mahali pale, na hata kama utasidwa, unaweza ukasikana na mwingine, hata kama ni maombi, muombee yule mtu. Bwana asifiwe. Pengine mnaweza kuwa hamna uwezo, lakini yule mtu anahitaji msaada. Bwana asifiwe. Pengine tu ni maombi yako tu anangojea, lakini wakati ule utamchekelea, naye Mungu akiona umemchekelea, pengine kesho naye unaweza ingia kwa jaribio kama lile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema tu usifurahie mwingine. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana, maana Biblia inasema nikianguka bado nitasimama tena. Bwana asifiwe. Hata kama mtu ataanguka bado atasimama tena, hiyo sio mwisho wake. Bwana asifiwe. Nasemanga kama mtu ako hai, chochote chaweza kutokea. Bwana asifiwe. Muujiza unaweza ukatendeka anytime. Bwana asifiwe. Maana yule mtu ako hai, yule mtu anaweza kumbukwa na Mwenyezi Mungu anytime. Bwana asifiwe. Unaweza kuta mambo yake yameanza kubadilika, unaweza kuta vile ulikuwa unafikiria sio hivyo. Pengine ni mtu ako na biashara yake, pengine tuseme ni duka, unaangalia unaona ni kama anaisa, ukiangalia kama ni unga, unga sio mingi, ukiangalia sukari sio mingi, ukiangalia chochote kile unaona yule mtu kweli anafilisika. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru neno la Mwenyezi Mungu, maana mtumishi wa Mungu anasema nikianguka nitasimama tena. Bwana asifiwe. Unaweza shangaa sana ukikuta ile duka imejaa tena, na ile duka hata kama ilikuwa kioski imeanza kuwa wholesale. Bwana asifiwe. Maana Mungu ni wa mambo mengi. Mungu anaweza akabadilisha, Mungu anaweza akaasilia muujiza. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu, nashukuru sana neno la Mwenyezi Mungu, maana mtumishi wa Mungu anasema nikiwa gizani Mwenyezi Mungu ni mwanga wangu. Bwana asifiwe. Yaani saa ile ako kwa ile hali gumu, hiyo ndio tunaita giza. Bwana asifiwe. Mungu ndiye atakuwa mwanga wake, ndiye atamsaidia kutoka gizani, ndiye atamsimamisha tena. Bwana asifiwe. Ndiye atamsongeza tena. Kwa hivyo Biblia inasema usinifurahie hata ukiona nikiwa na shida. Bwana asifiwe. Ndivyo mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba usimfurahie, maana hata kama ataanguka atasimama tena. Nashukuru sana kwa ile neno. Bwana asifiwe, kwa sababu ni neno ambalo huwa nikilisoma linanijenga, linanitia moyo. Bwana asifiwe, ya kwamba mtu hata kama ataanguka atasimama tena. Bwana asifiwe. Hakuna vile Mungu hawezi kosa kukuja na kukuinua tena, maana anakujua vyema. Anakujua kwa jina lako. Kwa hivyo nataka kukuambia hivi, kulingana na Yeremia 29 na laini yake ya 11 inasema Mungu ako na plan nzuri kwetu, ako na mambo mazuri anatuwaza, ili tukue na tumaini na tegemeo ya kwamba baadaye mambo yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio nakwambia hivi, usivunjike moyo hata wewe uko chini. Bwana asifiwe. Bado kuna kufufuka kwako, bado kuna kuinuka kwako tena. Bwana asifiwe. Usikae tu pale, usikose maono. Kwanza bado kuwa na maono ya kwamba utasonga tena. Bwana asifiwe. Biblia inasema hata nikianguka nitasimama tena. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa sababu Wale watu ambao husaidia wale watu wako chini, nao Mungu anawakumbukanga kwa wakati wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona mtu ako chini, jaribu tu vile unaweza ukamuinua. Bwana asifiwe. Pengine niyo area ya kwenu, pengine unajua mahali kuna kazi, elezea mtu mahali fulani unaweza pata kazi. Bwana asifiwe. Pengine yule mtu ndiye atasaidia mtoto wako siku moja, pengine ndiye atasaidia kazini yako. Bwana asifiwe, ama ndugu yako siku moja. Kwa hivyo ni vyema usifurahie mwingine saa ile ameanguka. Tafadhali jaribu sana, muombee. Bwana asifiwe. Jaribu tu vile utaweza, lakini tafadhali usichekelee mwenzako, kwa sababu mambo kesho yanaweza yakabadilika. Nashukuru Mungu sana, maana anasema nikianguka nitasimama tena. Hapo ndipo nimesimamia. Bwana asifiwe, ya kwamba ukianguka utasimama tena. Haijalishi utakaa chini muda mgani, lakini bado utasimama tena. Kwa hivyo ni vyema kuwa na tegemeo ya kwamba mambo yote yako sawa na yatakuwa sawa. Bwana asifiwe. Nataka kukuasa nikikwambia, Bwana asifiwe, hata kama uko gizani, Mwenyezi Mungu atakuwa mwanga wako na utasonga na Mungu atakuinua tena. Ningetaka kusema ukaweze kubarikiwa sana na ukakue na wiki njema ya baraka. Amen, amen, amen.